Naitwa Jamila.
Kipindi cha kwanza kimetamatika, Simba Sports Club wametangulia bao moja lililofungwa na Jean Charles Ahoua. Unaizungumziaje hilo?
Tuko vizuri na hapo tukirudi tunaongeza moja basi.
Unaizungumziaje mechi katika kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza Simba amejitahidi, tena tumejitahidi sana.
Neno moja kwa Simba Sports Club.
Naitakia heri timu yangu iendelee kufanya vizuri, tupate pointi 3 ili tuwe na furaha zaidi.
Sawa dada, asante sana. Tulikuwa na wewe tangu tunaanza kipindi na tulitabiri kwamba tunaenda kushinda kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kimetamatika, dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba Sports Club akiwa mbele kwa bao 1-0. Unalipokeaje hili bao na unapokeaje ushindi katika kipindi cha kwanza?
Cha kwanza nimefurahi kipindi cha kwanza tumeweza kupambana. Alafu isitoshe vijana wetu wameweza kupambana japo refari makosa, japo refari anajaribu kufunika funika, anajaribu kufunika funika makosa. Ila kwangu mimi nimefurahi, tumepambana, tumepata ushindi, vijana wamejituma sana mpaka nimefurahi kama nilivyosema, tukituliza pressure tunapata matokeo. Hivyo yani.
Pointi yetu kubwa ni soka letu mtaani mwetu. Tumeangalia katika banda letu leo kuna kipindi ambacho Simba Sports Club kuna mpira ulipigwa fulani ulichezwa kwa mkono, watu wakainuka kabisa bandani humo na kutaka kuleta fujo kwamba refa ameenda kufanya namna ndivyo sivyo. Unalipokeaje hilo na unaizungumziaje kwa uchache zaidi?
Kiukweli Kibu alivyochukua ule mpira ndani ya boksi, aliunyenyua, wakati anaunyenyua ukamgusa mchezaji mpinzani. Lakini naweza nikasema hayo ni makosa ya refari. Na ukija kuangalia makosa alikuwa ya wazi kabisa, na mimi nimeshindwa kuelewa kwa nini refari hajaweka tuta wakati ilikuwa ni makosa ya wazi. Mtu ameshika kabisa, mpira umemgusa, refari yuko hapo. Naweza nikasema tu refari hana umakini sana.
Pointi moja ya mwisho tukisubiri kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili tukamatisha dakika 90. Unawapa neno gani mashabiki wenzio na unajipa pointi gani wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi kama shabiki wa Simba, kama nilivyosema, tusipokuwa yani tukituliza pressure tunapata matokeo. Na hichi kipindi cha pili tukienda kwa kuwaheshimu wapinzani tutapata matokeo. Na kama nachoweza kusema, naweza nikaomba mashabiki wa Yanga wasiendelee kusema kwamba Simba anabebwa. Simba anajituma, ni vijana ambao hawachoki, ni vijana ambao wakipoteza mpira wanakaba, kitu ambacho nimekuja kufurahishwa mwaka huu.
Brother, mambo vipi?
Safi.
E bana, sisi tupo mtaani kama unavyoona, tuko mtaani kwa ajili ya kupata mawili matatu katika masuala ya sports, na wewe ndio msimamizi wa ile eneo tuliko hapa hapa bandani, si ndio?
Ndio.
Hebu tupe mawili matatu kulingana na changamoto unazokutana nazo endapo kunapotokea mechi kama hivi.
Mechi naiona ni mechi nzuri. Simba alikuwa anacheza vizuri. Naona kama nani bakenda hivyo Simba tunashinda vizuri.
Pointi yako kubwa na ya msingi kwa mashabiki wote ambao wametoka walipotoka kuja kuangalia mpira katika banda hili hapa.
Mimi nafurahi sana mashabiki wamekuja hapa kweli banda, na kesho katoka mechi nyingine waje kwetu tuangalie wote. Kweli.
Shukrani sana brother. Mwananchi, umeingia kuona kipindi cha kwanza na umeona Simba Sports Club alivyo perform. Unaizungumziaje mechi ya leo katika kipindi cha kwanza?
Simba ameperform vizuri, lakini namwombea matokeo awe na matokeo mazuri. Kwa kipindi cha pili hii cha kwanza ameperform fresh.
Nini maoni yako na ipi pointi yako fupi kwa Simba Sports Club kama anavyoenda kuiwakilisha taifa lakini pia kwa mashabiki wote kwa pamoja?
Simba anaitakia ushindi mwema. Hayo ndio maoni yangu zaidi.
Kwa tathmini ya kipindi cha kwanza, binafsi pia limeenda vizuri. Simba kama Simba wanafanya kitu kizuri na tunatamani tuone huu mwendelezo ambao uliopo hivi sasa hivi. Rai yangu tu, kama ningelikuwa kocha na nisikiliza siku moja, ingelikuwa kwamba asiwe na sabu ya kutoa nyingi. Maana mara nyingi anapotoa sabu nyingi huwa inagharimu timu, kwa sababu inashusha tempa ya timu, kwa sababu kama leo ina maana timu inakimbiza na wachezaji ambao waliopo watu ambao wana spidi. Kwa hiyo kitendo cha kuondoa kutia watu wengine ambao tayari damu zishakuwa zimetoka kwenye benchi kidogo zimepoa, inafanya mchezo unakuwa tofauti. Kwa hiyo kwa hapa tulipofikia, kwa hii hatua ya kwanza, na imani goma lipo vizuri. Kama litaendelea hivi hivi mechi tunashinda vizuri kabisa.
Unamzungumziaje Mpanzu katika performance yake kipindi cha kwanza?
Mpanzu mimi sina shaka naye. Mpanzu kwanza ni mchezaji mzuri, ametimia. Mpanzu sio mechi hii tu. Mpanzu tangia amekuja Simba Sports, mchezaji unamjua tu mwanzo anapochukua mpira na dribble zake na nini. Ni mchezaji mzuri na leo ana perform kubwa sana, kwa sababu hata ukiangalia Simba inatumia sana upande wa kulia ambapo walipo Kibu Denis na yeye, kwa sababu inatokana na Shomari Kapombe huwa ndo anapush sana timu kutokana na Mohamed Hussein ana mtu kidogo ambaye anacheza naye ni mtu mzuri, kwa hiyo ile push zake, lakini hiyo mipira ambayo inakwenda kwa Mpanzu inaonekana ina hatari zaidi, kwa sababu yeye ana uwezo kukaa na mali na kukimbia katika box.
Dakika 33 Ahoua ameitanguliza Simba Sports Club katika ushindi wa kipindi cha kwanza ambapo bado dakika 90 kutamatika. Unazungumzaje katika kipindi cha pili?
Ahoua kwa mfano leo Ahoua ni mchezaji mzuri, japo watu wanakuwa na maneno maneno kwa sababu style ya mtu huwa ndio inakuwa ipo hivyo. Mimi Charles Ahoua ni mchezaji mzuri. Na dakika ambazo alizofunga goli ni goli ambalo unaona kwa jitihada na mtu ambaye anaujua. Kama asingekuwa mtu yoyote ambaye anaweza kujua kama yeye jinsi alivyokuwa Charles Ahoua, ile goli tusingepata, lakini kutokana na uwezo wake ni mtu ambaye nina imani naye. Na kwa kipindi cha pili ndio maana nikawa nasema mara nyingi kocha huwa anamwangalia Ahoua kama ni mtu ambaye bado ana flop, lakini si kwamba kwa kuflop, kwa sababu yule mchezaji sio mtu wa kasi, ni mtu ambaye ana akili sana, anatumia brain ya kutosha sana. Kwa hiyo atuachie yule mchezaji aendelee, walau kama ataweza kuangalia mabadiliko kipindi cha pili hicho, walau kwa dakika ya 80, lakini sio sasa hivi. Na raia pia nyingine, Mpanzu, Ahoua, Kibu sio watu wa kutoka kabisa kwa mechi ya leo, kwa sababu ni watu ambao wanapush, na mechi hii inatakiwa watu wa kupush, kwa sababu wale jamaa wanakuja kwa nguvu na wao wanataka goli, kwa sababu ukiangalia na wao hawana pointi hata kidogo. Kwa hiyo wanatamani na wao kupata walau hata sare, wapate hata pointi moja, na ikiwezekana washinde kabisa. Sasa ukiwatulia watu ambao kukaa na mpira mguuni shida, tunaweza ikawa matatizo mwisho wa siku tukafungwa kama mechi ambazo zilizopita ambazo tumepoteza.
Brother, mambo vipi?
Bana fresh kabisa mwanangu.
Naona tumerudi sana, utabiri wako wa kipindi cha kwanza umeenda sawa.
Mambo yameenda vizuri kama nilivyokuambia kwamba Simba ataongoza goli moja kipindi cha kwanza, tukirudi tunalinda goli letu. Wakikaa vibaya tunaongeza goli mbili zinakuwa tatu.
Dakika 33 Ahoua ameitanguliza Simba Sports Club ikiwa ugenini bao 1-0. Unaizungumziaje hilo?
Kijana amecheza vizuri kwa sababu mpira umepigwa mbali na Shemaloni Fondo, kaupata Ateba, kapiga auta kidogo, kaupata Ahoua, kenda kascore goli zuri sana, bonge ya goli ambalo huwezi kupata magoli yao haraka haraka. Ni kwa watu ambao wenye experience kubwa, mchezaji mzuri ndio anaweza kufunga goli lile.
Unalizungumziaje kwa uchache kabisa goli la Ahoua?
Ni goli zuri. Ni goli zuri na linatupa nguvu zaidi kwenye mpambano wa leo.
Unakionaje kipindi cha pili katika mechi ya leo?
Kipindi cha pili kitakuwa ni kipindi kizuri. Wenzetu watakuja hawana muda tena wa kupoteza kama ilivyokuwa mwanzoni. Walikuwa wanajaribu kutafuta nafasi za wazi wafunge, lakini hawakupata nafasi hiyo. Kwa kipindi cha pili watajiachia zaidi. Sasa kwenye kujiachia kwao si ndio tunapata nafasi kubwa zaidi. Umakini tutaongeza. Wakikaa vibaya tunafunga goli zingine mbili kipindi cha pili. Manake tutaondoka na goli tatu. Ila wakijisahau basi tutapata goli moja lingine, tuondoke na goli mbili bila.
Tumekupa nafasi kwenye benchi la ufundi, ni kipi unaenda kukiboresha ili kupata ushindi mnono katika mechi ya leo?
Mtu pekee ambaye mimi naweza nikampunguza kwamba kipindi cha pili labda kama atatoka nani Fabrice Ngoma ataingia Dibla Fernandez Mavambo, anaenda kuongeza nguvu kidogo. Mtu mwingine kama haijatokea shida ya aina yoyote, basi hao mimi wananitosha kabisa kwa kipindi cha pili. Ya, siwezi kulazimisha sabu zingine kubwa ambazo wakati wengine bado naona wana nguvu zaidi na wanaweza kuniletea matokeo bora zaidi.
Kwa uchache kabisa, malizia kutupa maneno mawili matatu kwa kipindi cha pili na mechi yote kwa ujumla.
Kwamba kipindi cha pili ni kipindi chenye ushindani mkubwa zaidi. Kimchezo ukiangalia kwamba wenzetu washapoteza nafasi mechi zote tatu za nyuma zilizopita. Mechi hii ni ya nne. Maanake wanapopoteza mechi hii ndio maana wamejitoa kwenye mashindano moja kwa moja. Kwa sisi tunaingia kiufundi zaidi kulinda kile tulichokipata. Kama tutakilinda hiki tulichokipata, tunarudi na ushindi nyumbani ambao utatusogeza kuwa juu zaidi. Tunasubiria wenzetu tuombee mabaya zaidi, hatuwezi kuombea mazuri, ili tuongoze kundi tuwe nafasi ya kwanza. Hicho tu ndo naweza nikakizungumzia.
Shukrani sana brother, tukutane katika kipindi cha mwisho.
Nashukuru sana.
Haya poa. Brother anakuambia anachokihitaji ni ushindi. Anaenda kulinda goli moja lakini anaweza kuboresha sehemu ndogo ndogo kwa ajili ya kupata ushindi katika mechi hii ya leo Simba Sports Club akiwa ugenini. Eh bwana, tupatane katika kipindi cha pili.